Mama ni mti wa mgongo. Mambo yote baba amekuachia we nyumbani. Mtoto akiharibika ni we mama, mtoto akiwa mzuri ni wa baba na ama sio? Kwa hivyo tunataka wale mama wachukue juhudi zao, jina lao lisiharibike, wainue wale watoto, wajue watafanya vipi. Nataka kuongezea nikisema ya kwamba kama jamii nataka tujiulize, kwa nini watoto wetu wanashika mapanga? Kwa nini watoto wetu hawataki kuendelea na masomo? Hili ni swali kubwa tujiulize, na tutatatua vipi jambo kama hili, tupunguze haya mapanga ya watoto wetu, umenifahamu eh? Na tupunguze upungufu wa drugs, kwa sababu makosa ukiona hayatoki kwa mtu yoyote. Makosa yanaanza kwa nyumbani, makosa yanaanza kwenye majumba. We mtoto wako aleta kitu humuulizi, mtoto wako amfuatana na nani huulizi, hujui kitu chochote kuhusu mtoto. Wewe wataka kwenda mbio, ujifaharishe wewe kama mama, ujivalishe, uende maharusi, uende wapi, lakini yule mtoto akikuletea shida za skuli hutaki kusikia. Sasa pale ndipo pale mtoto anaanza kupata mtu ambaye anakaa naye anaweza kumsikiliza, na yule anayemsikiliza ni yule mpotovu. Kwa hivyo mimi nataka kuambia changamoto kubwa sisi wazazi, kwanza tulete mfano mzuri kwenye majumba yetu. Sisi wazazi tuwapende watoto wetu, kuwavuta karibu. Sisi wazazi tuwe na maswali na tuko na siku ambao ni siku ya watoto, ambao utatoka na mtoto wako ukatembee, umuoneshe, na huku umuoneshe ulimwengu, umueleze kuna faida gani katika ulimwengu na kuna faida gani kutosikia, utaenda wapi. Hayo tu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa majina ni Sheikh Mahmud Abdullahi, ni organizing secretary wa CIPK Mombasa County. Kama alivyosema mwenzangu, tumeshukuru kwamba NACADA imegundua kwa viongozi wa kidini wanaweza kusaidia, kuwasaidia au kuokoa jamii katika janga hili la mihadharati ambayo kwamba imeenea katika jamii yetu sote. Imezungumza kila aina ya mihadharati, lakini yale ambayo kwamba sisi tunayadharau ni kama tumeambiwa kwamba mgokaa ambaye imekuwa ndio rahisi, shilingi 20 mtoto anapata. Mpaka tumesoma kwamba sigara, utumizi wa sigara pia ina madhara makubwa, karibu madhara 400 katika mwili wa mwanadamu. Kwa hivyo tunaomba NACADA ishikilie hivi hivi na serikali, kila jambo la kwamba linadhuru mwananchi tuwaomba walipige marufuku na kuelekea hatua kali, huenda likasababisha yakamalizika mambo kama haya. Sisi kama viongozi wa dini tutazungumza, lakini peke yetu pia hatuwezi kumaliza. Tushirikiane siku, lakini tuzungumze na serikali nayo pia ionyeshe kwamba nyinyi mwazungumza na wale wanaofanya waweze kuchukuliwa hatua kali. Asalamu alaykum warahmatullahi.
Pengine changamoto iko wapi? Maana utapata kwamba vijana wadogo ambao wangefaa wao labda wako madrasa ndio wao utawapata bisho na kula marungi, na upande wetu mwingine pia wale ambao wangefaa kuwa Sunday school ndio tayari wako bisho na kula marungi. Ni kwamba viongozi wa kidini tulilegeza kamba kidogo, ama changamoto iko wapi?
Changamoto iko haswa kwa wazazi ambao tumeambia kuhusu malezi ndio muhimu zaidi, na viongozi wa kidini kazi yao ni kuzungumza, lakini yule mzazi yuko naye kila saa yule mtoto wake. Ingawa sema ni kwamba mzazi watafuna kisha mwambia mwanawe kwamba hiki hakifai, huwa umempa picha gani? Ni kwamba wewe unaosema, sisi tunaambiwa katika Uislamu, lima taquluna ma la tafalun. Kwa hiyo unaosema ambayo huyafanya. Sasa wewe mzazi sema hiki ni kibaya na jue mtoto wako ni kibaya. Mtoto ni kibaya lakini watumia hilo changamoto, na pia ziko wazi zinatumika, na serikali itaweka sheria ziwekewe ngumu, vijana pia watatengea na watarudi kusoma na watakuwa wazuri.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.